Mange Kimambi ana comment anatoa, na leo nimeona document moja ametoa, anasema hii ni document inaonyesha msaidizi wa rais anaitwa waziri alivyotoa. Tunawataja kwa sababu sio sisi, kwamba alitoa pesa kumpa Lugumi mabilioni na mabilioni.
Sawa sawa.
Haya tutataka tuyajadili na tuyazungumze, kwa sababu inaonekana sasa imekuwa sio siasa, imekuwa ni issue ya kutengeneza kama vile chuki na fitna ili mimi nikuchukie. Mfano mimi naweza kuwa nimelala njaa, anakuja mimi mtu asubuhi ananiambia Mwaipopo umelala njaa, wakati Abubakar Kada ndio sababu ya wewe kulala njaa.
Naam.
Kwa nini? Naambia ameiba unga, ameiba mboga, ameiba kitoweo, Sasa kwa akili tu ya kawaida mimi siwezi kuwa salama.
Naam.
Au la, mimi nimeoa mke nimemwacha. Baada ya kumwacha anakuja mtu ananiambia Mwaipopo umeacha mke wako wewe. Ah, mbona bwana Peter ameoa mke wako hapo? Kamuoa mke wako, mke wangu na yeye na tulikuwa tunajua sisi ndio alikuwa anatembea na mkeo. Hivi kwa akili ya kawaida unajenga nini pale? Uadui.
Bila shaka, bila shaka.
Ili tutajadili. Na la tatu ni kwamba sisi tunafanya huduma ya kuuza mafuta haya. Nataka na leo uyaguse.
Naam.
Haya mafuta Mwenyezi Mungu ameyataja katika Qur'ani surati Nuru, sura 24 35, akasema ni nuru juu ya nuru. Na alhamdulillah watu wengi wamekuwa wakipona.
Naam.
Na watu wengi wana maradhi ya kishetani na ya kijini, na watu wanalogwa. Wanalogwa kabisa na wanaathirika. Haya mafuta mtu akiyataka ni shilingi 20,000 tumesema.
Naam.
Na tunapatikana Magomeni Kagera, petrol station ya Oilcom. Mtu yote akitutaka akifika hapo anatupigia simu. Namba yetu ya simu ni hiyo kwenye simu yako, ni 0756 36 19 06. Sasa dalili za mtu mwenye shetani tutazieleza mbele. Kama wanavyosema wanavioni na wasomi wote wa tiba, ni maumivu makali sana ya kichwa kisichotibika, miguu kuwa inawaka moto, kusikia vitu vinatembea mwilini, mwili kuwa una moto mkali sana, kuwa na hasira sana, kutamani kuacha au kuachwa bila sababu, kuota unaingiliwa. Lakini kabla sijamkaribisha Kada niseme kitu kimoja. Nimekuwa na kwa kweli nakuwa paka inaudhi. Mimi ni binadamu, sio malaika.
Naam.
Kuna watu nawaeleza kwamba jamani, hii simu mnayoitumia kupiga kwangu na mwingine anahitaji. Ninapotoa maelekezo mikoani, mafuta haya tunawatumia watu. Kama ni Ulaya tunamtumia mtu, lakini mtu utakuta hajajipanga, hajakuwa tayari kupata huduma, kwamba shehe nataka unieleze au mafuta yanatibu nini na nini. Sasa kweli jamani, kuna tiba hivyo? Ni sawa wewe umekaa nyumbani unamuuliza imamu msikitini, imamu, nikisali huo msikiti naweza nikaenda peponi? Sasa haya, ni shida tu. Mwingine anakuelezea nilikuwa nataka nijue tu. Wewe unapotaka kujua na mwenzako anatumia simu hii ambaye yuko hapa anahitaji tiba. Kwa hiyo tubadilike Watanzania wenzangu mlioko ndani ya nchi na nje ya nchi. Mtakuwa mnatuta tabia mbaya, ni wakali na nini, lakini nyinyi wenyewe mnashindwa namna ya kufunguka na namna ya kujua unapokwenda kutibiwa. Mahospitali mnakwenda, mnatibiwa, lakini hakuna mtu anaweza kwenda hospitali akamwona daktari. Daktari, nimekuja kukuona tu nishuhudie kwamba unatibu. Au unampigia simu daktari unamwambia daktari, nataka nijue wewe, nasikia ni daktari bingwa wa macho hivi nikija jicho langu unaweza ukalitoa alafu kalirudisha? Sasa Kada, Sheikh, nataka sasa tuanze.
Naam.
Tunaanza na nini? Na uchawi.
Naam.
Watu walimsomea Sheikh Njuki kwamba afe na kweli amekufa. Je, ndio kazi ya Uislamu kuua watu au huo ni uchawi au ni kadari ya Mungu? Abubakar Kada.
Kwanza kabla tujaanza vizuri, labda niwe na definition ya neno uchawi. Neno uchawi ni maneno mawili ya Kiswahili, neno mcha na neno wi.
Ndio.
Ni sawasawa na kusema mcha Mungu, ni maneno mawili, neno mcha na neno Mungu. Kwa hiyo ukisema neno mchawi, maana yake ni mwenye kufanya uovu,
Uchawi ni mwenye kufanya uovu.
ni mtu mwenye kufanya uovu kwa njia ya siri. Kwa maana kwamba definition au fasiri ya neno uchawi maana yake ni kuhamisha madhara kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hiyo ndio maana halisi ya neno uchawi. Sasa wale ambao wanasema wamefanya dua, ile sio dua,
Ile sio dua.
ule ni uchawi, kwa sababu Wakati wanafanya hilo, mimi nimebahatika kuona hiyo klipu, chini kulikuwa kuna talasimu.
Talasimu ni nini? Hebu waambie kwa Kiswahili.
Talasimu ni karatasi fulani ambayo huandikwa namba, na katika lugha ya Kiarabu kila herufi na namba. Kwa hiyo inatumika code number. Eleweni vizuri, inatumika code number kwa maana kila herufi inakuwa na namba yake. Kwa hiyo mtu anaandika jina lako na jina la mama yako, anafanya hesabu zao. Wakishafanya hesabu zao wanatuma ile. Na unaposema talasimu, muelewe vizuri. Kizungu tunasema telephone.
Okay.
Tele maana yake ndo tala, simu ndio foni.
Okay.
Kwa nini talasimu? Ile nyota na reli katikati namba, hiyo ndio talasimu. Talasimu yote lazima iwe na nyota, namba katikati, mwisho reli, na michoro mingine ya ajabu ajabu ambayo ni ya majini, ili kuweza kubeba ule uchawi kwenda kupeleka madhara kwa yule anayekusudiwa. Sasa kama atatajwa Mungu lakini ndani yake kuna mazingira ya uchawi, Mungu ametajwa tu. Sasa hata mchawi anamwamini Mungu, anamtaja Mungu ili afanikiwe katika ubaya wake.
Kwa yule Mungu anatajwa kama mwamvuli tu wa kujifichia.
Kwa hiyo Mungu anatajwa tu kama mwavuli wa kufanyaje? Wa kujificha uovu. Na hii inamaanisha nini Mwaipopo? Kwani wachawi msikitini hawaji?
Wanasali wengi
Na wanaswali wanamtaja Mungu, lakini lengo lao ni nini?
ni kudhuru watu.
Watu waone ni wema, lakini kumbe wao wameficha nini? Uchawi wao. Uchawi ni siri.
Yeah.
Kwa hiyo hata kama watasema wanafanya dua, wanamtaja Mungu, ni uongo. Kwani Ibilisi hamtaji Mungu?
Anamtaja,
Wale wanafiki walioko Madina ambao walikuwa hawamtaki mtume walikuwa hawamtaji Mungu?
wanamtaja.
Kila mtu anamtaja Mungu na kila mtu anamjua Mungu, lakini kiukweli tuseme ule ni uchawi ambao hauna shaka, na bila shaka waliofanya vile wanatakiwa walete toba kubwa, kwa sababu dhambi ya kumuua Muislamu kama nilivyosema Qurani, hukumu yake ni kwenda motoni.
Subhanallah.
Mtume anasema man qatala mu'minan mutaammidan fajazauhu jahannam, mwenye kumuua Muislamu kwa makusudi malipo yake ni kwenda katika moto wa jahannam.
Jamani, mmesikia maneno hayo, sio ya kwake, ya Mungu. Kasema Mungu amesema, sio kada nimesema.
Na
Mungu kasema. Kwa hiyo msigeuze geuze maneno wala mseme Bwana Abubakar kada. Sasa watu wanasema hiyo ndio kazi ya Uislamu. Je, hiyo ndio kazi kweli ya Uislamu?
Uislamu hauhusiki, japokuwa Uislamu umezungumzia uchawi, lakini kwa muktadha kwamba mtu atakayefanya uchawi akhera hapati chochote. Ni surati Bakara kuanzia aya 100 mpaka aya 103. Mungu ametaja asili ya uchawi kwamba uchawi uliteremshwa katika mji unaitwa Babeli, kilomita 90 sasa hivi kusini mwa mji wa Baghdadi. Uchawi uliteremshwa na malaika wawili wanaita Haruta na Maruta, wakawa wanafundisha watu, lakini kama mtihani, wakawaambia fala takfur, basi msikufuru. Kwa hiyo mtu akifanya uchawi anakuwa kafiri hata kama ana jina la Kiislamu.
Ni kafiri.
Na Mungu akasema wayataalamuna ma yadhurruhum wala yanfauhum, watu wakajifundisha mambo yenye madhara. Kumbe uchawi tunapata nani? Jambo la kwanza, uchawi una madhara. Kwa hiyo kilichofanyika pale ni madhara ya kumdhuru shekhe. Kwa hiyo kama jina litatumika kwamba amemtaja Mungu, tusome Qurani ya Mungu, ile Qurani zuga shekhe.
Wana mambo yao pembeni.
Uchawi.
Na je, Qur'ani inaweza kaua mtu ikisomwa?
Qurani haiui, ila mashetani wanaua.
Qur'ani haiui, mashetani anaua.
Kama vile mtu anavyoweza kumpiga mtu kisu akamuua. Na mashetani hutumwa wakatekeleza waliotumwa kufanya, wanaua kabisa, wala ina shaka.
Baadhi ya watu wanasema, Bwana Mwaipopo, msilalamike sana, hiyo ni kadari ya Mungu. Hii ni kweli, ni kadari.
Kadari maana yake ni sawa kwamba mtu akifa Mungu amekadiria afe. Lakini hiyo sasa ni kwa mujibu wa tauhidi. Yaani mfano wake Omar alimkamata mwizi, ili uelewe vizuri. Omar alimkamata mwizi akamwambia kwa hukumu ya Kiislamu tunakukata mkono. Yule mwizi akasema nimeandikiwa niibe, kwa nini unanikata mkono? Omar akasema kweli umeandikiwa uibe, lakini tunapokukata mkono pia umeandikiwa katwe mkono.
Kama ni kadari na kukatwa mkono kwako.
Kwa hiyo ni kadari juu ya kadari.
Kadari.
Kwa hiyo Mungu alijua kwamba yule atakufa, lakini kitendo cha wewe kupanga na kunuia kuja kumkusudia kumdhuru mwenzako ndio kinachochukuliwa kile. Wewe umetekeleza kile kitendo cha kwenda kuua, unaingia katika makosa. Huchomoki. Yaani mfano wake ni hivi, waliotaka kumuua na nani? Walioua mitume wa Mungu.
Na ndio.
Kwani Mungu si alikuwepo? Lakini Mungu aliwaacha wafanye.
Kwa wao tuseme ni kadari, tendo lile limemridhisha Mungu.
Alijamridhisha. Unapochukua mwanamke ukaenda gesti, Mungu anakuacha uzini, wala hazuii nani mashini yako isifanye kazi.
Anaacha ufanye, ndio idhini ya Mungu hiyo, ili baadaye akupeleke motoni.
Ima shakila kafura.
Wa ima. Kwa hiyo uweze kusema Mungu bwana ndo kaua, hapana. Wewe pia umefanya. Kwa hiyo tunasema hivi kisheria kwamba uchawi, wewe maadamu umekusudia kumfanyia mtu, ukafanya ule ubaya, basi umetumia ubaya, unahukumiwa.
Okay.
Mfano, uchawi ni sawa na kisu. Kisu ukikatia nyanya kuna ubaya gani?
Hakina ubaya.
Lakini umeenda kumchoma mtu, uweze kusema bwana mimi sina makosa. Kweli wakati wake kuchoma nani umefika, lakini wewe pia unalaumiwa. Ndio maana Yesu alimwambia Yuda, unamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu. Yesu akasema ni afadhali usingelizaliwa wewe kwa kufanya kitendo hichi.
Laana kubwa sana hii.
Ehe. Sasa uweze kusema na, lakini Biblia inasema iliandikwa kwamba atasalitiwa atakufa, lakini yule alisababisha kile kitendo je?
Ni yule, na ndio maana Biblia inasema Yuda akisha kuingiwa na shetani. Kwa hiyo kazi ya usaliti, ya uchawi, ya uuaji ni kazi ya shetani, sio ya Mungu.
Umeona sasa eh? Lazima shetani abebe ile. Ndio maana umeona katika kile alichokuwa nikifanya pale kuna talasimu ameweka pale, wame michoro yao ile ya kutuma majini kwenda kusababisha madhara na kuwadhuru watu.
Subhanallah.
Hii ndio tafsiri halisi ya uchawi, kwa maana kwamba tukisema uchawi kitaalamu, usitegemea hata mtu amevaa kaniki aje amevaa kaniki. Hata hospitalini mtu akichukua sindano ya sumu akamchoma mtu kwa njia ya siri, yule mtu akadhurika, huu ni uchawi.
Naam, kwa sababu
Kwa sababu uchawi maana yake ni kuhamisha madhara kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa njia ya siri na kumdhuru mtu. Huo ni uchawi shekhe. Iwe amefanya hospitalini, iwe mtu akavaa kaniki, iwe kavaa majani, iwe amechukua karatasi akaweka chini akaandika mambo anajua wenyewe, lakini tumesikia wanavyonuia kwamba namnuia fulani bini fulani.
tena wamemtaja kabisa kwa jina.
Umeona eh? Na Mungu anasema innamal a'malu binniyati. Mtume anasema jambo lolote mtu analifanya kwa ajili ya nia yake. Wa innama likulli mri'i ma nawa, na kila jambo mtu atalipwa kadiri alivyonuia. Si umejikomiti mwenyewe na kutuma wewe, nenda kamdhuru fulani, shekhe, hapo uchomoki mbele ya Mwenyezi Mungu, lazima ukajibu. Na shekhe wana dhambi ya kuua. Na Mungu shekhe, labda watubu, ujue Mungu alivyo kama binadamu. Mtu anaweza kusababisha madhara akamuua mtu, lakini baadaye akitubia Mungu atamsamehe.
Huyo ndiye Mwenyezi Mungu.
Ndio Mungu huyo Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi tunasema hivi, wale waliofanya kitendo hichi bado nafasi wanayo ya kutubia, na waache. Waache kabisa tabia hiyo.
Jamani, waliofanya mauaji ya shekhe wanao sababu ya kutubia, waache mara moja, vinginevyo kesho kwa Mungu watakiona kilichomtoa kanga manyoya ya shingo.
Bila shaka Mungu hawezi kumwacha mtu.
Au mafuta haya watu wengi wamekuwa wakihusisha na ushirikina.
Na
Je, tuamini ya kwao, tuamini Qur'ani inavyotuelekeza?
kwanza hawa wanaposema ushirikina, pengine neno shiriki hawajui. Shiriki maana yake ni kumfanya Mungu asiyekuwa Mungu, hiyo ndio shiriki.
Naam.
Unaposema la ilaha illa Allah, hakuna Mungu isipokuwa Mungu mmoja. Wahdahu, yuko peke yake, la sharika lahu, hana Mungu mwingine. Kwa hiyo shiriki ni kufanya Mungu mwingine asiyekuwa Allah, ndio shiriki. Sasa ili mafuta haya yawe ushirikina, ni mpaka wewe mwenyewe uamini ya mafuta ni Mungu,
Naam.
kwamba haya yanaponya yenyewe bila nguvu za Mungu, inakuwa ni ushirikina. Sasa na wewe ukimeza aspirini ukaamini kwamba ile aspirini ndio inaponya, kwamba sio Mungu, ni ushirikina pia.
Ndio.
Lakini kama unatumia kama dawa, hii inakuwa ni asbabu. Shekhe, hiyo sio ushirikina. Uwezekane wewe unaumwa na kichwa alafu sema Mungu niponye, Mungu akuponye shekhe. Yaani shekhe Mwaipopo sasa na mtu unamshipa, unaburuza mpaka chini. Badala uende ukafanyia operesheni, wewe unaenda kufanyia rukia upone mshipa. Shehe, utakufa.
Utakufa kweli na motoni utakwenda.
Kwa sababu umekosea utaratibu na motoni utakwenda.
Na umejiua.
Umeona? Ila kama una matatizo ya mashetani, una matatizo ya uchawi, ndio kazi ya mafuta. Changanya kwenye maji, kunywa. Au jipake nani asubuhi na jioni, unapona.
Paka mafuta asubuhi na jioni.
Kwa mfano una ugonjwa wa husuda, hasadi,
Na hii ndio inatuumiza sana.
kijicho. Maana kuna watu shekhe wana matatizo, akimwangalia hata mtoto anaweza kaumwa.
Ni kweli.
Shekhe, kuna watu wabaya sana.
Sana.
Akimuona mtoto anamshika kichwa, mwana huyu mtoto mashallah mzuri, na asemi mashallah, anamgusa mtoto anaumwa, anaporomoka. Sasa hii ni husuda. Na Mungu anasema kula a'udhu birabbil falaq. Ametuambia tujikinge. Na hii ni siri kubwa. Kama utajikinga kwa mafuta haya na ukasoma sura hizi mbili, kula a'udhu birabbil falaq na kula a'udhu birabbin nasi, shekhe, umefanya jambo kubwa, lakini huna haja ya kufanya.
Sasa kama anaipaka ni Mkristo, kama ni Mkristo atajuaje hiyo sura?
Ndio maana nikasema yamesomewa tayari. Umeona maneno haya
Na ni mtu uliobarikiwa na Mungu yeye mwenyewe.
yamebarikiwa na Mungu mafuta haya katika surati Nur, na kuna aya maalum Mungu asema watini wa zaituni wa turi sinina wa hadha albaladi alamin. Hii miti Mungu ameiapia kwa kiapo, ina siri kubwa sana.
Labda kidogo Shekada, watu wengi wanataka kujua, napigiwa simu nyingi ndani na nje.
Naam. Naam. Naam.
Haya mafuta wengi wanakwenda madukani kununua zeituni, wanasema ni zeituni, lakini ile labda kwa faida, kwa kuwafahamisha wasikilizaji, ile sio zeituni.
Naam. Naam. Naam.
Ile kweli imefanyishwa na zeituni, olive oil, lakini ni daraja la mwisho ambayo inatengenezwa Spain na Italy.
Sawa sawa sawa. Naam.
Na iangalie kwenye debe lile kubwa 5 liter au 4 liters, pembeni pale kuna alama ya mafuta ya alizeti.
Naam, naam, naam.
Kwa maana nzima ile imechanganywa na imechanganywa zeituni na mafuta ya alizeti.
Naam.
Tena ni yale makapi na mashudu yale ya daraja la mwisho ndio yametengenezwa yakapatikana mafuta.
Naam, naam, naam.
Kwa hiyo yale sio tiba, yale ni chakula, ila kwa kukosa sasa watu wanalazimika kuchukua yale kuwaambia watu kuwa ni tiba. Sivunji biashara ya watu, hii ni huduma, sio biashara. Kwa una hiari ya kuchagua kwenda kokote au kununua chochote, na mimi hii sio biashara. Mwingine anasema shehe, sisi ni customer wako. Wewe, hii sio biashara, hii ni huduma.
Ni kweli, ni kweli.
Na ndio maana mtu anakuja hapa na mashetani, ametibiwa, amechinja ng'ombe kaburi miaka hata 10. Wallahi Mungu ni shahidi, namtoa bure hapa wala alipi. Anacholipia ni kununua mafuta haya tu, shilingi 20,000.
Naam, naam.
Sasa wengine wanafikiri ukitaja sheria anataka aje, yani atie huruma akiwa mwoga wa kujitibu, anataka achukue chupa moja watumie watu wawili. Hapana. Nieleze tatizo lako, mimi ndio nitakaye kupangia.
Alafu Sheikh Mwaipopo, labda mimi nitoe siri, pengine Mwaipopo hataki kusema kwamba Yesu aliwahi kuchukua matope, akatemea mate, akakoroga, akampaka kipofu, akamwambia kanawe pale, kipofu akaenda akapona.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hizi dawa hutolewa kwa karama vile vile.
Na.
Si kila mtu anatoa kama vile Yesu alivyomponya yule kipofu. Wewe tukoroga matope mpaka mtu kama atapona.
Utambue mzee umechanganyikiwa, unanipaka matope.
Sasa haya si mafuta tu kwa maana ya mafuta. Kwanza yamefanyiwa visomo vya kitaalamu, lakini haya yachakachuliwa vile vile na visomo vilivyofanyika hapa, na ndio maana watu wanayanunua.
Na. Na.
Hivi unafikiri kwa mafuta ya kawaida kila mtu akaenda dukani akachukua?
Hii ni zeti zaituni inatoka Palestina.
Ni ile yenyewe,
Ni miti yenyewe ambayo Mungu ameikadiria ifanye kazi hiyo.
na imefanyiwa kazi kubwa na mashehe, na ndio maana inakuwa ni tofauti na mafuta yote mengine.
Shekani.
Na hili ni jambo zuri. Na kwanza dini haitaki mambo ya ghushi shehe.
Na dini haitaki kuishi.
Usichukue mafuta ambayo si sahihi ukawapatia watu, shekhe, utakuwa unakosea sana.
Haruhamasika.
Na hivyo watu wengi hufanya hivyo.
Ndio.
Na mimi niseme hili kwamba katika hili mimi ningesema natetea, lakini sitetei, kwa maana kwamba mimi mwenyewe ni shahidi na naona jinsi Mwaipopo anavyofanyia kazi mafuta haya na visomo vinavyofanyika hapa juu ya haya mafuta ni vikubwa mno. Sasa na wengi waliotumia haya mafuta wameona mabadiliko makubwa, na ndio maana mpaka sasa hivi shekhe anaendelea kutoa mafuta. Ingekuwa shekhe hayana athari wala matokeo mazuri, watu wasingekuendelea kuchukua shekhe.
Sasa labda niseme kitu kimoja kada.
Naam.
Hapa ninayo barua hapa
Naam. Naam.
ambayo imetangazwa, imesambazwa Kigogo, Instagram. Kuna kila sababu Waziri Rajabu Salum kuwekwa jela, huyu ni adui wa Tanzania.
Naam.
Huyo mtu anemtaja hapa mimi simjui, I don't know.
Naam, naam.
Lakini imegongogongwa mihuri, inasambazwa na kina Mange Kimambi na wadau wa mitandao, wanasema kwamba hii ni kazi inayofanywa na wasaidizi wa rais na rais anabariki pesa ya nchi isambazwe.
Naam. Naam.
Lakini hebu tueleze kweli huu ndio utaratibu? Kama kweli una document hizi, unazo document kwanza tu, la kwanza wamezipataje hawa watu? Ina maana nani ya Ikulu au kuna watu wako na rais ambao sio waadilifu, sio waaminifu?
Naam.
La kwanza. La pili, kama tuseme ni kwamba huyu anayesambaza hizi barua, je, huu ndio utaratibu? Mfano mimi nijue kwamba kada ni mwizi, Mungu akulinde na wizi.
Naam, naam.
Kazi yangu mimi ni kuwa na kunadi misikitini na kwa Watanzania na mitandaoni, au kupeleka ushahidi huu kwenye vyombo husika ili vyombo vichukue hatua yake.
Ni kupeleka kwenye vyombo husika.
Sasa kama ni kweli vyombo vipo husika, kuna sababu gani ya kuposti mitandaoni habari kama hizi? Tunajenga nini? Hebu tueleze.
Kwanza niseme hivi, serikali huwa ikitolewa document kama ni ya serikali, mpaka serikali wathibitishe kwamba hiyo karatasi ni yetu, au serikali hukanusha.
Na
Kwa hiyo hata hii bado haijathibitishwa kama ni ya serikali.
ndio
Na kumekuwa na nyaraka nyingi kwenye mitandao na inaonekana kwamba serikali imesema kitu kadha kadha, lakini baadaye serikali inatokea inasema sio ya karatasi yetu.
zikasahihishwa.
Kwa hiyo Mange Kimambi ni muhuni.
Hawa ni watu wahuni na genge lao lote ni la watu wahuni na matapeli, na ndio wanakusudia kuchafua sura ya nchi. Kwa sababu gani? Na ndio maana tunasema waende bungeni. Ukisusia uchaguzi, ukakaa nje ya mfumo wa serikali, ukawa unaongelea chumbani kama Polepole, shekhe, wewe umepata hasara. Na ndio maana Polepole alifukuzwa kazi kwa ajili ya matumizi mabaya ya ofisi kule kwenye ubalozi. Wewe unakuwa ni balozi wa Tanzania, lakini kila siku uko Miami Beach unajirusha na watoto wazuri. Hivi kweli serikali itakuvumilia?
Hivi kumbe ndio ilikuwa kazi yake hiyo.
Kazi yake baada ya akae ofisini afanye kazi, kila siku yuko Miami. Unajua pale Cuba na Marekani ni jirani.
Ni jirani na Amerika.
Sasa mheshimiwa badala afanye kazi ofisini, kila siku ikienda yuko Miami anajirusha na watoto.
Allah.
Anatumia pesa za wananchi. Serikali ikaona ana matumizi mabaya, ikamdhibiti.
Baada ya kumdhibiti ndo akafanya haraka kulizaini kutangaza nimejiuzulu.
Oh, baadaye nimejiuzuru. Umejiuzuru wapi? Umefukuzwa kaka.
Ala, kumbe Polepole alifukuzwa kazi, sio kwamba amejiuzuru.
Polepole ametumia vibaya ofisi.
Okay.
Polepole matumizi mabaya ya ofisi na ni mtu wa watoto. Alafu akishatoka hapa anafanya kusoma za Biblia. Oh, Yesu anasema, oh Yesu unamfuata wapi?
Ili kutaka msaada kwa Wakristo.
Kutaka msaada kwa Wakristo.
Sasa hajui kwamba Wakristo hawatoi msaada kwa mwizi.
Hawawezi kutoa msaada kwa mwizi.
Wakristo wanatoa msaada kwa mtu mwema, mtu ambaye ni bora, mtu ambaye ana uwepo wa Mungu ndani ya nafsi yake.
Na hivi kwa Sheikh Mwaipopo ukimwangalia hata mambo mwenyewe anavyovaa hivi ana maadili kweli?
Ndio hapo nitaka kusema bwana. Hivi Mange Kimambi kila siku yuko uchi, ule ni uchi. Makwapa walu walu, minywele ile ya bandia kaweka, sijui manyoya nguruwe yale, alafu anasema yeye ni mstaarabu, yeye muungwana, anamsema rais, anaisema serikali, anawasema Watanzania wajinga. Hivi sisi wajinga na yeye muungwana, nani akisimama mbele ya watu ataonekana ni mtu muungwana?
Hivi Watanzania na akili zao wamfuate Mange Kimambi kwa jinsi alivyo kweli?
Unajua kweli kitu kinashangaza.
Eti ndio maana hivi Yesu anasema hivi, acha wafu wazike wafu wenzao.
Na.
Yaani wale wa Kimambi, Polepole na ule mwanamke mwingine ule sijui yuko Japani ameenda kule amekosa biashara yake ilikuwa haiendi vizuri, sasa hivi anatukana. Angalia jinsi walivyo hao watu watatu, uniambie kweli kuna watu hapa? Kwa hiyo hili ni tatizo kubwa, na ndio maana tunasema kwamba unajua Tanzania kuna demokrasia sana.
Sana sana sana.
Na ukifanya shughuli ya hadharani, wenda wazimu wengi wanakuja kula.
Of course.
Kwa hiyo wanaongea, wanatoa stress. Mimi nina wasiwasi pengine yule mwanamke yule kule sijui Japani ana stress ile hatuzijui. Polepole aliwahi kuwa katibu mwenezi wa CCM. Ushafahamu, cheo kikubwa sana.
Sana.
Baadaye wakamuona ni mbea, maana Polepole ni mbea, friji lake aligandishi.
Agandishi kabisa yule.
Wala hana hivi wewe utakuwa kiongozi gani ukabidhiwe nchi kwa miaka inayokuja huna siri yoyote ya nchi?
Ni kweli, kwa sababu uongozi ni siri bwana, uongozi ni siri. Hata ukikuta kichwa cha mtu hapo ofisini kwa upaswi kusema.
Eti nimevumilia sana, nimeshindwa, Samia hawezi kuwa kiongozi. Hawezi kuwa kiongozi kwa nini? Oh, ana kundi la mtandao. Hawa mtandao chama gani? Si ni CCM? Hivi Mwaipopo, kwa mfano mimi niko na wewe, hata kama tuko msikitini. Kila mtu anataka uimamu, kila mtu atapambana kivyake vyake.
Ndiyo, na kila mmoja atakuwa na kundi lake, lakini lile kundi sio la kugawa watu, ni kundi la kutafuta uongozi, namna ya kuongoza sasa.
Kwenye chama kile kile. Sasa eti hawa huwataki wenzako, wewe kwa sababu umefukuzwa. Kwani asiwe na adabu? Mwenzake alikuwa katibu mwenezi ambaye ni Bwana Makonda. Akatolewa katibu mwenezi akapelekwa ukuu wa mkoa wa Arusha. Si alikaa kimya?
Ndiyo, ndiyo.
Baadaye tena amejiuzulu ukuu wa mkoa, anagombea ubunge na Mungu anaweza akampa. Acha huyo, kuna mwingine ambaye alikuwa katibu mkuu wa CCM. Tena mkubwa kuliko Polepole, anaitwa Bashiru Ali. Ushamsikia akiongea?
Hapana, yule mtu mwadilifu sana.
Kwa sababu ni mtu ana akili zake. Acha huyo yule spika wa bunge alipojiuzuru.
Bashiru ni msomi, ni dokta yule bwana, anafanya kazi duniani kokote kule.
Spika wa bunge alijiuzuru, Bwana Ndugai.
Yule ni Bukoba yule.
Amejiuzuru, kakaa kimya.
Kaka kimya.
Lakini Polepole kweli, na mimi nasema natoa onyo. Hata viongozi wanaokuja miaka ya baadaye, watu kama Polepole hawafai kupewa uongozi kwa sababu hatujui hata huko Cuba alikoenda, pengine anauza siri za nchi yetu.
Ni kweli. Au maneno bwana Kado umesema maneno ya maana. Alafu sasa kuna jambo kidogo mimi limenishtua.
Naam, naam.
Nilimsikia anasema
Namtaja Kikwete, Kikwete anagombea.
hagombei.
Mbona kila siku anamtaja?
Ndio nashangaa.
Rais mstaafu apumzike, asiongee chochote, mbona wanamtaja?
Apumzike nini?
Kama hoja kila ambaye anagombea ndio atajwe, Kikwete anagombea wapi?
Hata anatajwa kila siku.
Kasha staafu kakaa, lakini kila wakikaa kila saa mzee wa Msoga afanya hivi.
Aya, Abduli anatajwa. Abduli ni kiongozi wa nchi.
Amegombea ubunge wapi?
Eti kwa sababu mama yake rais. Na anaambiwa wewe unakula sana. Oh, Abduli. Sasa brother, unajua uwezi ukawa mtoto wa rais ukavaa makwalukwalu. Nyinyi watu mwelewe, acheni husda.
Hivyo hivyo.
Hata mimi nikiwa rais watoto wangu wote watakula bata.
Alafu Mwaipopo anasema eti wanataka kuja kuikomboa nchi hii.
Uikomboe kwani sisi tumetawaliwa?
Sasa hivi kweli Tanzania inadai uhuru sasa hivi?
Tumeshamaliza huko, tumetoka.
Kwa sababu CCM ni Watanzania wenzetu. Ushafahamu? Hata kama wana makosa ya kibinadamu, lakini wanasema eti siku tukiikomboa nchi hii fulani na fulani wajiandae sehemu ya kwenda.
Mwikomboe wapi?
Uikomboe nchi kweli kuna ukoloni hapa?
Sasa kwa mifumo hiyo kaka, Chadema au wapinzani hawezi kupata nchi, wallahi na hapa mpati. Kwa sababu kusudio la hawa watu ni kuchukua serikali waje wafunge watu, waje watese watu, ndio lengo lao.
Alafu Sheikh Mwaipopo wanasema eti nimeenda nyumba fulani nimekuta kuna magari mengi, kuna Benzi, sio kuna BMW.
Wanapiga picha za wazungu kule, wanatuletea huku magari ya Ulaya.
Kuna hivi ina maana kweli nchi hii mimi nakaa Chamazi. Chamazi sasa hivi ninapokaa kule watu wana mabenzi, wana ma BMW, ni uswahilini.
Majengo ya hatari shehe.
Hivi kwa Tanzania ilipofika leo, ukimuona kiongozi yoyote kama ni mstaafu au anafanya kazi ana gari zuri, wewe hutaki. Hivi wanatakia mema nchi?
Hawaitaki neema.
Kwamba kiongozi yoyote asiwe na magari mazuri, jaji asiwe na magari mazuri, sijui kiongozi wa usalama fulani asiwe na magari mazuri.
Hawaitaki neema.
Yaani wanataka watu waishi vipi yani?
Afisa usalama wa taifa, yani mkurugenzi wa usalama nchi nzima, vijana wote wako chini yake, akose Rolls Royce.
Asiwe na gari zuri. Eti asiwe na gari zuri. Wakati Diamond ana Rolls Royce.
Mtoto wa rais Diamond ana Rolls Royce. Inspector General wa majeshi, mkuu wa majeshi, amelinda nchi kwa uadilifu.
Atembelee ACT kile kigari cha nani?
Jamani,
Kweli haya mambo gani haya?
si tunalala na wake zetu ndani, wenzetu wanazunguka nje, amestaafu akosa hata gari.
Umeona roho mbaya kina Mange na kina Polepole. Yeye wakati alipokuwa katibu mwenezi wa CCM alikuwa na gari zuri.
Alikuwa na gari kweli kweli V8, tena alikuwa anasema huyu nani? Huyu kijana pole pole kwamba CCM hatuna pick up.
Sawa sawa.
Pick up ni ya kukatia maji ya kupelea majani ya ng'ombe. Yeye ndiye alikuwa anasema.
Sasa leo hii hataki wenzake wawe na magari mazuri.
Kwa hiyo kisokolo kwinyo.
Huo si uchawi huo shehe? Hii ni roho mbaya. Kwa hiyo tunasema kwamba hawa watu ni watu wabaya, ni watu wenye chuki, ni watu wenye roho mbaya.
Kisokolo kwinyo.
Na mimi ninajua Samia atakaposhinda uchaguzi huu, na atashinda kwa asilimia nyingi sana, kuna watu wanaweza kupata pressure wakafa. Kabisa kabisa. Kwa sababu nilimsikia akisema Samia asichukue fomu, Samia usichukue fomu, usithubutu. Asichukue fomu, we nani? Unaweza kumzuia Samia asichukue fomu?
Alafu Samia sio kwamba kachukua fomu kataka. Labda tuambie watu maana ya unajua watu shekhe, wallahi hawajui hata kiongozi anapatikana vipi. Watu wengi wanafikiri kwamba ukikurupuka tu chini unajua kusema maneno ya pale ukachukue fomu basi wewe ukikubalika rais.
Sawa sawa. Naam.
Shekhe, ili mtu ukubalike kwanza kuna vyombo vya ulinzi na usalama.
Naam.
Mle Ikulu kuna watu wana vipala vimeanzia hapa paka huku. Kipala kile hakijui kanisa wala msikiti.
Ni kweli. Kabisa kabisa.
Wallahi hakimjui Yesu wala Muhammad.
Sawa sawa, sawa sawa.
Kikikuangalia hivi kinakujua saikolojia yako, we muuaji, we hovyo ufai.
Naam, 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 naam.
Sasa wale ndio watu wanaoweza wakasema fulani fulani anatufaa kuwa kiongozi. Na wale watu ndio wanamletea majina ya watu, mama mpe huyu kuwa mkoa, huyu wilaya, huyu mpe wizara fulani, huyu toa tufai. Kuna watu rais hawezi kumjua Mwaipopo, wewe unafuatiliwa mpaka tabia yako.
Kabisa.
Wewe shuleni tu primary ulikuwa mwizi wa madaftari ya wenzio.
Sawa sawa.
Umekwenda sekondari ukawa mwizi wa kalamu za watu.
Sawa sawa.
Umekwenda 5 na 6 kazi yako ni kupiga mitama walimu.
Sawa sawa.
Umekwenda chuo kikuu kuhamasisha migomo chuoni, wakipika chakula wewe unasusa level level, wewe unasusa tu chakula. Alafu leo hii nchi imekuwa huru, unataka eti uwe rais wa nchi. Mfano Tundu Lissu. Namaliza kusema ukweli wa Mungu, simchukii Tundu Lissu. CV ya Tundu Lissu ni mbaya, hawezi kuwa rais.
Naam, naam.
Tundu Lissu wallahi toka akiwa shule ni mtu wa migogoro. Primary na secondary. Tundu Lissu mpaka alipokuwa chuo kikuu ni mtu wa migogoro. Tundu Lissu amekuwa JKT. Historia ukisoma ni mtu wa migogoro. Akienda Mwalimu Nyerere yeye ni kutomboka tu basi. Tundu Lissu. Tundu Lissu wakati wa Mkapa ameondoka nchini na baibui, kama mnakumbuka au mkumbuki?
Naam.
Kapanda baibui na kavaa baibui airport pale. Ndio sababu amekimbia akaenda Amerika, hata watoto wake wakapata uraia kule.
Anakimbia nini sasa?
Sio uraia umeupata baada ya kupigwa bunduki. Watu hawajui. Watoto wa Tundu Lissu wamepewa uraia toka wakati baba amekwenda, wakati wa serikali ya Benjamin Mkapa. Alimkimbia Mkapa hapo.
Naam, naam.
Au mkumbuki?
Bila shaka.
Kuna maneno alisema ya ovyo sana, sijui watu wamefikiwa buzwagi huko na huko. Mkapa akamtaka atoe ushahidi. Alivaa baibui ndio akapanda airport ndege.
Sawa sawa.
Sasa kuna watu historia zao hawafai kuwa viongozi. Hawafai kabisa kabisa.
Alafu Mwaipopo, na mimi nataka niongeze kitu kimoja hapo. Wanasema no reforms, no election. Bila mabadiliko hakuna nini? Kule Marekani tangia katiba iandikwe miaka 200 iliyopita mpaka leo hakuna katiba mpya.
Ndio, hakuna katiba.
Marekani tangia katiba iandikwe ya Marekani na George Washington na wenzake mpaka leo hakuna katiba mpya.
Na maisha yanakwenda.
Na Marekani kura za wananchi zimchagui rais.
Wananchi wanapiga kura, hata ukishinda kwa 100% ushindi mpaka watu 500 ambao ni mtandao wa Marekani au ni watu wa mtandao.
Kuna wakae ndio watu wenye akili
Kila nchi na watu wa mtandao. Watu 500 hao ndio wanaamua fulani awe rais, inaitwa Electoral College.
Na
Kura za watu maalum 500 ndio wanaamua nani awe rais.
ndio
Na ni matajiri hao. Sasa wewe unazuia vipi vitu kama hivyo? Dunia ndio iko hivyo shekhe. Dunia iko hivyo. Kwa hiyo sasa tuseme kwamba kimsingi niseme hizi chuki lazima tuseme sana. Kwa hiyo ndio wakati wake wa kusema. Hatuwezi kukaa kimya wakati kuna wahuni wachache wanataka kutuharibia nchi. Kwa hiyo tuseme kwamba uchaguzi umefika, ndugu wananchi, kila mtu akachague, apige kura, na baada ya uchaguzi maisha yanaendelea.
Yanaendelea, tutapiga cheers, tutakula na kunywa, tutafurahi. Walionuna watalia, ukiona umenuna kachukua sumu ya panya unywe, si basi.
Wala haina shida, wala hatugombani, wala hamna mgogoro.
Hakuna mgogoro. Sasa ukienda kuchukua sumu ya panya ukanywa, ni ya kwako, umeamua mwenyewe. Lakini Rais Samia anafaa.
Na ukiona Samia umtaki, hama, kachukue pasipoti, nenda
Hama nchi, nenda Burundi. Mbona uhamiaji wapo wanatoa tu passport.
kaa nchi nyingine.
Nenda Burundi, nenda Rwanda, nenda Kongo kakae.
Samia akimaliza muda wake utarudi.
Utarudi.
Hamna tatizo, hamna wala tugombani shekhe.
Hatugombani.
Kwa roho safi kabisa. Naam.
Mimi nikushukuru Abubakar Kada, mada ya leo.
Pengine shehe, katika upande wa Mange Kimambi pale, Mange Kimambi amekuwa akiwaambia watu wa Tanzania kwamba wasikubali, yani kwa maana wafanye maandamano. Yeye anahamasisha watu wafanye maandamano ikiwa yeye yuko huko nje ya nchi ya Tanzania na anaongea na Watanzania kwamba wafanye maandamano. Unazungumza nini kwa uhusiano na wale ambao wanamsupport kwamba tutafanya maandamano?
Mange Kimambi ni muhuni kama alivyosema mwenzangu. Kwanza mimi siwezi kufuata maneno ya Mange. Yeye yuko Ulaya, tuambie sisi tuandamane. Ili tumuone ni mzalendo, atue airport na mabango, tuungane wote tutoke, akae mbele. Mheshimiwa Magufuli aliwahi kusema yeye hajaribiwi. Anayetaka kuandamana akae mbele na mkewe na watoto, alafu ataanza na huyo huyo.
Sawa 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 sawa.
Uongo bwana Kada?
Bila shaka. Ndio.
Wewe unaambia mimi niandamane, wewe unakula bata? Watanzania mtu asiwadanganye. Mtu asiwadanganye. Mkitaka kujua ladha ya umeme shika waya.
Alafu Sheikh Mwaipopo kipindi kile walipopanga maandamano, bahati mbaya sasa walichagua siku mbaya ya maandamano, kwamba ndio kipindi ambacho wanajeshi wanafanya usafi mjini. Sasa hiyo siku walichagua maandamano, wanajeshi wanafanya usafi, wakashindwa kufanya maandamano yao wakati wa marehemu.
Na wanajeshi walikuwa wana silaha, wamevaa combat tu, kila mtu akiona mabaka yale
Walikuwa wanafanya nani kusafisha mji tu.
Mji tu.
Sasa watu kama hawa kweli wanaweza
Tena lori mbili tu. Aya, kama kolo Tundu Lissu kula amechukuliwa na defender mbili za polisi, mbili tu. Kati kati ya mkutano yamepigwa mabomu 6 tu nilihesabu. Kaka, watu wote msaidie mtume Yesu Kristo. Wakamchukua vizuri wala kupigwa. Tena wamemchukua kiscience kama mliona. Defender mbili wakamwambia ingia kaka yetu.
Naam.
Akaingia. Na pale pale alikuwa ananiambia mimi nakula kiapo. Kwa hiyo mimi nataka niseme hivi. Dola inafaa kuheshimika na serikali iheshimike.
Naam.
Hakuna serikali dhaifu kwa watu wake. Haipo. Ni sawa na mzazi dhaifu kwa watoto, hayupo. Akiwepo basi ana matatizo tu. Lakini kiukweli hakuna serikali dhaifu kwa watu wake.
Na Mwaipopo niseme kila mbunge ana mfuko wa jimbo, anapewa na serikali. Kuna watu wanapewa pesa ya TASAF. Ukijiona mwananchi una njaa, nenda kwa mbunge wako, kuna pesa yako kule upewe, lakini usiingie barabarani ndugu mwananchi, ukaponzwa, ukavunjika miguu, ukashindwa kuwatafutia nao riziki.
Unapewa 50,000 60,000. Usingie.
Kwa sababu Watanzania ambao wanafanya uchaguzi hawatavumilia ujinga.
Hawezi kuvumilia kwani usimeacha mwenyewe kwenye uchaguzi.
Kwa sababu uchaguzi ni swala la maisha ya Watanzania. Sasa haiwezekani siku ya uchaguzi watu wanapiga kura, wewe sasa unakuja kuwaharibia Watanzania milioni 60, mko watu watano.
Unaenda kuwazuia.
My friend, tafuteni sehemu ya kwenda kufanya mchezo.
Utajua kama hujui. Kwani nakwambia utajua kama hujui.
Watu hawawezi kukubali upumbavu kama huu. Kwa hiyo ni jambo
Utuzuilia uchaguzi? Hapana shehe.
kwa amri ya Mange, yule mwanamke ambaye muda wote yuko uchi kwenye mitandao, anataka kumuongoza nani Mange Kimambi?
Alafu kwa nini umekimbia kwenda kuomba uraia wa Ulaya, wa Marekani? Ungebaki hapa. Na nchi yetu baada ya miaka 10 itakuwa sawa na Marekani tu.
Bila shaka.
Mimi ni washukuru, kushukuru Abubakar Kada, niseme mwanzo wa kipindi mwisho wa kipindi, msiache kusubscribe, kucomment,
Naam.
Kumbushia namba kidogo.
kulike na kushare. Labda swali la mwisho.
Naam, kumbushia namba kidogo za ili mtu
Nambari zetu jamani, kwa wale watu wanataka tiba yetu ya mafuta mtaziona kwenye mitandao yenu hapo, Insta, YouTube, Facebook. Namba yetu ni 0756 36 19 06. Mwaipopo na Abubakar Kada tupo, tumejaa kama pishi la mchele. Hatuna nongo na mtu wala kijicho na mtu. Sisi mkono unafika kinywani, siku zinakwenda.
Naam. Bila shaka.
Kufa hatufi, cha moto tunakiona.
Naam.
Maisha yanakwenda. Mungu ndiye anayetoa riziki.
Wala Rais Samia hajamnyima mtu riziki, wala nani hajamnyima mtu riziki. Mwenyezi Mungu ndiye anayetoa riziki. Ikifika kwetu tutembee na mapenzi, tutatembea nayo.
Na kama unaamini Samia anatoa riziki, huo ndio ushirikina wenyewe.
Ndio ushirikina hiyo.
Samia sio Mungu.
Yes. Samia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naam.
Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.